Ukilizungumzia hilo jambo kutokana na mimi ni Muislamu, kama ambavyo Qur'an imetuelekeza kwamba ukisoma katika sura 145, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana linafsi an tamuta illa biiznillahi kitaban muajjal, kwamba haiwezekani nafsi kuwa ife ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kutokana na ilivyoandikwa ajali yake.
Nilimwona Naya Mlimani. Tunataka kumuona Naya. Naya hajaja China, yuko shule.
Kwa maana hiyo sisi tunaona huu ndio muajala wake na hatuna cha kuzuia. Alikuwa katika jihadi ya kumleta kiumbe katika dunia, na jihadi hiyo kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika Qur'ani yake kwamba ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah, enyi mlioamini takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa subira na sala.
Na Ami. Okay.
Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Wala takunu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala
Ha? Umeshaita gari Chedo?
Mwenyezi Mungu ni wafu, bal ahya walakin la tashurun, ila wao ni hai lakini nyinyi hamjui.
Naita tu, yeah, okay.
Kwa maana hiyo kwamba Mungu alikuwa katika jihadi ya kumleta mtu mwingine duniani. Mimi naweza kusema kutokana na Qur'ani kwamba kwa macho ya kawaida tunaona kakufa, lakini yuko hai. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi.
Maliza basi nishtue sawa.
Kama
Unyama.
Sasa mtu akiumwa anapata shida kwa sababu hakuna vyombo vya usafiri,
Sawa. Umefanya jambo.
ukipata mashaka. Sasa niambie mgonjwa atakuwaje? Sasa inapotokea kama hii, huyu mama mjamzito, lakini muda wake wa kujifungua umefika, sasa gari hakuna, ikabidi apakiwe kwenye bodaboda.
Hiyo taarifa ya habari.
ya lori alogongwa yule mdada.
Content zile ni za private. Nitawaelekeza zaidi jinsi.
Vipi basi hujairudisha? Maana tunajua hizo ni za kukodisha.
Kama umechoka, nitaacha kuchoka, maisha ni magumu.
Kwa hiyo na kuna mtu mwingine.
Sasa I'm already done. Wewe nywele zako hazipo vizuri.
Subiri kwanza.
Anajitoa ufahamu, kichwa utafikie mbele nani.
Yuko live mwenzio.
Mama unao kama chizi huyu.
Uchizi unatokea wapi nikija kwa mimi? Wewe umekaa mkasema mkawa mnacheka.
Huyo mdada anatembea huyu kwa mbembe huyu.
I thought it's a regular, kila mtu akiongea no ni
No.
55,000 na siku 3.
naangalia watu wako nani. Huyu kacheka, mkafanya nini? Mngekuwa mko serious hata huyu asingekuwa.
No, yaani hujaelewa.
Ameelewa. Cheda huyu hajaelewa. Ameelewa, anajitoa ufahamu.
Baadhi ya vitu ila kuna kitu amekisema kwamba hakuna.
Macho yamemtoka kama mjusi.
Mbona kope zenyewe
Kope zimetoka zinananilia.
Kuna kifanika.
Ndio mniambie kitu gani?
Anaelewa, you don't need to, yani you don't need, yani kila siku, yani wewe unataka sisi tukuexplainia, but you
subiri kwanza amalize live atakwambia.
Musa alikuja jana?
don't need that.
Ngoja amalize live.
Au sio huyo?
Ufikia hajielewi huyu.
Ah, kwamba ni kitu ambacho kama ni cha uongo.
Eh. Eh.
Nani?
Sasa mimi kumbe mimi nilikuwa kule nikajua kama nasikika.
Swali.
We ujogoo huyu.
Eti jogo.
Yaani yule
Hey.
Kwa hiyo acheze mpira aende kupiga daladala.
kwa sababu hapa hamtaki kuona nafanya ili kuharibia, ndo nataka kusema hivi. Yaani hiyo ndio point yako, ukiangalia inaingia akilini.
Ah, wewe
Sasa ndio hapo nimekosea, nimeshindwa kuchuja kujua kwamba
Wa mwisho. Ah, basi tutaongea. Ah, tutaongea. Tupo.
it's not right.
Natoka kuna kazi nafanya.
Mshanishuka.
Wengine jamani, nini ambiwa mbegu ya
Kwa mchongo leo kazi leo vipi? Niambie.
Mmenyanyapaliwa.
mchafu.
Akaniambia nimepauka. Wewe unacheka vibaya.
Kama upo
Kuna mwananchi. Mama umepauka.
unatafuta hela.
Ning'ae na hela.
Nauza wangu mara moja nini?
Na wewe nitafuta. Nishamaliza.
Eti simama tuone nyashi. Na bonga la banko babu hapa nilipo.
Naomi, tungetoa hizo tayari. Mkuu hizo angezitoa tayari.
Siku hizi umekuwa kichibonge.
Mkuu hizo tayari.
Nini jamani? Mimi napata raha, ndoa raha, nitaacha kunenepa jamani, ndoa tamu.
Bado zinakuwa.
Jamani, waliolewa wanajua. Nikikonda mngeniambia nateswa, kaka watu wananipenda.
Milioni 900 wamevaa nini?
Zari.
Hii
Yeah.
Karibu kiporo.
Matangazo
Tamu baby. Waliwa nazi.
Nice.
Annyeonghaseyo. Jamani hiyo huyu kaona mimi nani?
Na.
Bongo hizi hapa ina dakika ngapi? Hiyo walirekodi kwanza ni
dakika 4. Huyu kadogo sana.
ni kichuma sasa hivi kipande.
Ndio kama vile
Basi kadogo sasa hiyo treni ya mwendo kasi.
Eh,
Mimi nishaipanda hiyo, sikufanyaga ziara hiyo. Kabla sijaja hapa na tufanyaga ziara na kina Joketi. Tulianzia huku kwenye reli, kwenye treni tukatoka tukaenda bandarini.
hapa kuna mtu kasema ana kisunzua kama cha kwangu.
ngoja nilipande niende Morogoro.
Mimi kiukweli visunzua nilivyokuwa navyo huku mimi navipenda. Kwa watu ambao wanatumia sana application ya zinaitwa Workrest sijui nini visunzua.
Ah, freckles.
Freckles sijui nini. It's part of beautiness. Yaani mimi kuna visunzua vyangu hapa sound beauty. Lakini kuna wengine wanaona kama ni uchafu wa uso, lakini labda kuna wengine vimekaa vibaya, lakini mpaka imewekewa filter.
Wamesema bibi anapenda.
Mpaka ina filter. Ni nzuri.
Inachomoka kweli kweli.
Kama
Ah, inatembea.
nifanyie mfano product zako basi, nimekuta juzi nimeharibika.
Humo ndani humo
Njoo inbox kwa namba ya Shushi tuongee.
hadi wana friji.
Wapo watu ambao tumewafanyia na nini, wako wiki ya pili sasa hivi.
Ila wigi siioni.
Very soon tutaita na nini, tutafanya refill.
Tena kama nataka wigi la
Na kuniita jina langu.
chagua na kukujua. Tuma nywele unaitaka kulipia bei kwa tuma kiasi kidogo utaleta hela nitakupa.
Hizo ratiba hizi.
Ila siwezi kukupa nywele ndio ulipie kidogo.
Huyo mfanyakazi.
Sema katikati ya safari ushavaa wigi imechakaa, sema sitaki.
Mm. Modo.
Sijamalizia kulipia tutafanyaje?
Sasa ilikuwa wapi? Ah, Dodoma sio?
Niko biashara.
Sema ilikuwa kaa vizuri kweli.
Shida. Kabla sijaondoka sipi nitoe filter hapa niwatishie watu. How to remove the filter.